Yes, here we go. Hii leo bwana nitakwenda kutengeneza hii poster unayoiona upande huu wa kulia. Ndio ambayo tutakwenda kuitengeneza katika siku ya hii leo. Lakini nitatengeneza kwa ajili ya happy birthday ya CEO wa Safe Hand Graphic Designer. Kwa hiyo hii ni offer pia. Unaweza ukatumia idea ya mtu kuweza kutengeneza poster yako ukaitumia katika matumizi mengine. Kwa hiyo hii leo tutakwenda kutengeneza kwa ajili ya happy birthday. Kwa ambacho nitakifanya, nita right click hapa, then nitachukua ellipse kuchora duara kama yeye ambavyo ameweza kuchora. Kuchora duara lililonyoka kama yeye, inabidi ushike shift katika keyboard, then utachukua ellipse yako hapa, utachukua ellipse then utashika shift yako, then utaminya left click katika mouse yako, utakuwa unavuta kuleta chini na unapata duara ambalo lipo kamili kama hivi. Kwa hiyo baada ya hapo utaachia. Baada ya kuachia kama hapo, kuna option ambayo inafunguka katika properties. Hii inakusaidia wewe kuweza kuliedit hili duara. Ikiwa huioni option hiyo, basi unaweza ukatumia hapa juu kuweza kuedit hili duara, lakini nakushauri sana utumie properties. Kwa kama huioni, utakuja window then uta select hapa properties ili iweze kutokea hii dialog hapa. Ikishatokea hii dialog, una uwezo wa kuseti kama yeye. Awali kabisa tunaweza tukabadilisha rangi, tukaweka labda rangi hii kwa kuanzia, tukaweka kama rangi hii, then tutasema okay. Baada ya kufanya hivyo una uwezo sasa wa kuduplicate hili umbo, ukaliduplicate mara mbili. Unaweza kufanya hivyo, unaweza ukaduplicate mara mbili kwa kuminya Control J katika keyboard, ama una uwezo wa kushika tu hili umbo lako katika upande huu huku, ukiminya hapa utaliona ndo lenyewe, kwa utaliselect then utalishika, utalibeba, yani unaliburuza, unaminya left click bila kuachia, then unaleta mpaka hapa kwenye alama ya jumlisha inaitwa add layer. Kwa ukiachia tu hapa, ukija tu hadi hapa ukiachia mara moja pap, utaona zimekuwa mbili. Kwa sasa hivi na maduara yangu mawili, kwa na hili pamoja na lile pale. Kwa naweza nika control Z, duara moja naweza nikalibadilisha rangi, nika double click, then nikaibia rangi hapa, nikasema okay. Kwa hiyo na duara jingine lile pale. Kwa hiyo vitu vimeenda sawa kabisa. Nini ambacho tunakwenda kukifanya sasa katika wakati huu? Tunao tayari maduara yetu mawili. Nini ambacho tunataka kukifanya? Nataka nitengeneze duara kama hili la huku nje ambavyo ameweza kufanya yeye. Amefanyaje mtaalamu? Kwa hiyo nakuhusia ili hapa lirudishe mpaka pale katika lile eneo ambalo lilikuwepo mwanzo. Baada ya kurudisha kama vile, una uwezo sasa wa kuja hapa ukakliki hapa au ukaselect hii, then ukaja tena ukasema window, ukasema tena properties, ukatafuta neno properties. Hii hapa itafunguka hii dialog. Wakati huo umeselect duara lile la juu, sawa, nimelizima ili upate kuona. Then nitakuja nitaminya hapa mara moja, itafunguka tena hii, nitaminya hapa, maana yake sitaki rangi ya blue, pap, nitakuwa nimeitoa. Then nitakuja hapa pembeni kwenye stroke, nitakuja nitaongeza stroke hapa, nitaweka stroke labda mpaka 4 au naweza nikaweka stroke labda mpaka 9. Ni stroke ni huu ukingo ambao unatokea huku. Baada ya hapo nitaminya hapa ili kubadilisha rangi ya stroke, nitasema naomba rangi hii, kwa stroke yangu itakuwepo ya rangi ile pale. Baada ya hapo nitakuwa nishatengeneza stroke. Nini cha kufanya? Utakuja utaklik ile umbo ambalo ni hii ile stroke yako, utaikliki mara moja. Ukishaiclick utaminya Control T katika keyboard, Control T ili kupata hizi transform. Baada ya kupata transform kama hivi, una uwezo sasa wa kukuza. Utashika shift pamoja na alt ili kuweza kukuza kutokea center. Utashika shift na alt kwa utakuza kutokea center kama alivyofanya yeye, then utaachia. Kwa hiyo utaona tayari umeshatengeneza kitu kama kile ambacho ameweza kukifanyia yeye. Lakini ukiangalia stroke yake ile yeye sio kubwa kama yetu. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuja tena hapa tukaselect ile stroke, na kushauri sana tumia katika kipengele cha properties. Itafunguka hii. Wakati umeselect stroke yako, utakuja hapa utapunguza ule ukubwa wa stroke. Kwa hiyo utakuwa unapunguza, unaona kule nayo inapungua. Kwa kama mpaka pale inakutosha fresh. Kama unaona haikutoshi, unaweza ukafuta zile namba ukaandika labda 6 ukaminya enter, utakuwa umepata stroke kama hiyo. Then nini ambacho ameweza kukifanya tena mtaalamu, alikuja akapachika picha. Kapachikaje picha? Alikuja hapa akasema file, then akasema place embedded. Sasa mimi picha zangu ninazo, lakini nakumbuka kuna picha ambayo niliedit kidogo hapa, hii hapa. Kwa naweza nika control C katika keyboard, nimeminya control C, then narudi pale katika eneo husika nikiwa nimeminya control C tayari. Narudi hapa nakuja nasema control V. Maana yake control C ni kucopy, then control V inakusaidia wewe kuweza Kupaste. Kwa kama uliminya Control C maana yake ulicopy. Sasa hivi ukiminya Control V katika keyboard utakuwa una paste ile picha. Kwa hiyo picha yetu hii hapa tumeweza kuileta mpaka hapa. Picha yetu picha hii hapa tumeweza kuileta mpaka hapa. Kwa nataka ni import kama yeye ambavyo ameweza kufanya pale. Kwa hiyo unafanyaje? Cha kufanya unahakikisha kuwa picha iko chini, umbo liko juu. Kwa hiyo nitazima picha. Umeona picha ile pale. Kwa hiyo natakiwa picha ije chini ya ile umbo, umbo ile hapa. Si unaliona? Maana yake umbo liko chini, picha iko juu. Nini cha kufanya? Shika, minya left click then picha ilete chini. Kwa hiyo utaminya left click then picha inakubidi uilete chini kabisa. Utaileta mpaka hapa then utaishusha mpaka hapa. Kwa hiyo picha sasa hivi iko chini na umbo liko juu. Nataka nifanye clip mask. Sasa ili uweze kufanya clip mask, picha yako inatakiwa iwe juu, umbo liwe chini, sawa? Kwa hiyo nimekuonyesha tu hapo. Kwa sasa hivi picha nitaileta juu ya lile umbo, sawa, kama hivi. Kwa hiyo hapa na uwezo sasa wa kufanya clip mask. Nafanyaje clip mask? Naweza nikaja hapa nika right click katika hii picha then nikasema create clipping mask kama hivi. Kwa picha yangu itakuwa imeingia pale kama hivyo. Na minya Control Z ni kuelekeze njia nyingine. Picha ikiwa juu kama pale, una uwezo wa kuminya Alt katika keyboard then utasogeza mouse yako mpaka eneo hili, utaona kuna kijimshale kinakuonyesha chini chini, kile kijimshale cheusi cheusi. Ukiminya left click itakuwa umefanya clip mask kama vile. Kwa utaangalia njia ambayo wewe unaitaka. Baada ya hapo nitarotate picha yangu ili ikae vizuri kama hivi, lakini kabla rotate picha ama kabla nifanye chochote katika picha, nitakuja hapa kwenye hii picha kwanza na uwezo wa ku right click nikasema convert to smart object. Picha yangu hii naweza pia nika right click nika rasterize ili isipoteze quality, then na uwezo wa kuileta hapa. Kwa picha yangu kama hii nitakuwa nimeweza kuiweka pale. Yes, na huyu ni CEO wa SafeHand. Unaweza ukaminya control minus ili kuona kile ambacho umeweza kukifanya. Absolute marvelous kweli kweli, inavutia. Yes, utaminya control H ili kupata kijimkono kitakusaidia kusogeza hapa. Then tuje tuchore kile kijirectangle cha juu. Amechoraje? Amekuja hapa aka right click then akachukua rectangle. Alivyochukua rectangle akachora kutoka hapa mpaka katika lile eneo. Kwa hiyo akachora mpaka hapa akafunika hivi. Yes, alivyochora mpaka hapo na kushauri sana ukichora rectangle kama hivi ili kuiedit, basi utakuja katika window. Kwa hiyo hii rectangle tunaweza kuibadilisha rangi kwa kudouble click hapa. Then tukisha double click pale tutakuja tutachovya rangi hapa. Ukidouble click pale maana yake unabadilisha rangi. Kuna mtu hajanielewa size. Kwa na double click hapa ili ile rectangle nyeupe niloichora niibadilishe rangi. Naweza nikabadilisha rangi kwa kuchovya huku, lakini nataka rangi hii. Kwa hiyo nitakachokifanya nitatoka hapo. Umeona mouse yangu naiburuza, naitoa mpaka nje. Naiburuza. Na uwezo tu wa kuchukua rangi hii au rangi hii, lakini sisitaki. Kwa hiyo naiburuza naileta mpaka katika rangi ile pale. Nasema absolute. Kama nataka rangi hii pia na uwezo wa kukliki mpaka pale, itakuwa vizuri zaidi. Nimeweza kufanya hivyo. Then nitakuja nitaisogeza hivi rectangle yangu, then nitaishusha chini kabisa ya ili umbo. Kwa nitaileta mpaka chini kabisa ya ili umbo ili iwe nyuma yake. So ona sasa hivi hii rectangle iko juu. Iko juu pale. Kwa hiyo ili ije chini inabidi ije hapa. Sawa eh? Kwa nitakachokifanya nitaileta mpaka hapa. Kwa hiyo itakuwa rectangle yetu ipo nyuma kama hivyo ambavyo unaweza kuona. Na kwa kuanzia tunaweza tukasema tumefanikiwa. Kwa hiyo nitasogeza kidogo hii picha ikae hapa katikati kama hivi. Aha, taminya pembeni kuweza kutazama kama picha yangu pamoja na mtu vimekaa sawa. Ukiona haijakaa sawa unaweza kusogeza kidogo ili ikae sawa kama hivi. Yeye amefanya imekuwa ndogo, lakini mimi naona kwangu ikiwa kubwa itakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo naweza kashika shift kidogo nikasogeza hivi kidogo kama hapa. Nitasema okay. Haina shida, nitaangalia kama imekaa katikati. Yes, mimi naona imekaa katikati. Baada ya hapo kinachofuata, yeye labda hakuweka rangi hii. Kwa hiyo unaweza ukaacha hiyo rangi hiyo au ukaweka nyingine ambayo wewe unaitaka. Kwa una uwezo wewe ukaja hapa ukajaribu ku double click hapa ukaweka rangi nyingine kama utataka, lakini naona rangi nyingine inakuwa haipendezi, yani inaharibu. Sawa eh? Rangi nyingine inakuwa inaharibu, haileti ladha. Kwa hiyo nitasema tu cancel. Nitaacha rangi yangu ile ile na nita select umbo langu lote hili, then naweza nikalisogeza kidogo hapa ili likae katika mlolongo mzuri.
Mpaka hapo. Yes, kwa hiyo nadhani kwa kiasi kikubwa tumeshamaliza, kilichobaki ni kuandika tu hapo maandishi ambayo tunayataka sisi. Kwa hiyo ni maandishi gani? Kwa hiyo mimi nataka niandike maandishi ya happy birthday. Kwa hiyo naweza nika click hapa nikaandika hapa chini labda happy birthday the CEO of the Safe Hand. Kwa naweza nika click hapo na nikaandika happy birthday the CEO. Yes, kwa hiyo tutorial isiwe ndefu, kilichobaki ni kuandika tu. Kwa naye utaandika, utaplace hizi, mambo yameisha. Jina langu ni Nasib Khan. Usiache ku like, ku subscribe, ku comment, ku share na wengine ili pia waweze kupata ujuzi huu ambao tunaweza kuutoa katika YouTube zetu. Na tumia the Safe Hand. Kwa hiyo unaweza ukanifollow, ukashare link na wadau wengine ili waweze kutufollow. Bye bye, sina la ziada.